Unapata mawazo yanaitwa mawaidha, unayapata kule ndani. Na unapopata viongozi kama hawa walioko mbele yetu, kamati ya usalama, unapata mawazo kutoka kwao. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunataka tupate mawazo mapya, na tukipata mawazo mapya tunategemea kwamba tutapata badiliko la ghafla la kitabia. Nchi inayoongoza katika kulima pamba, kilimo cha pamba ni Amerika. Amerika hii ya Trump, wamemchagua juzi Trump. Wachina walikuwa wanafuata, lakini sasa hivi Wahindi wanaonekana wanafanya vizuri na kama vile wanataka kuwapita Wachina. Miongoni mwa hizo nchi zinazofanya vizuri katika dunia ni pamoja na Brazil, ni pamoja na Argentina, ni pamoja na Vietnam. Katika bara la Afrika, waheshimiwa madiwani wetu, ni eneo la Afrika ya Magharibi pale, nchi kama Ivory Coast zote hizi, wakina Burkina Faso wale wote tu ukiwaangalia kwa ujumla wao, Mali wanafanya vizuri, Misri wanafanya vizuri. Na ndugu wanasemina, Misri eka moja ya pamba inawapa kilo zipatazo 2500 eka moja, na ni jangwa. Misri ukienda pale 90% hailimiki, ni jangwa, na 10% tu ndio ambayo inalimika. Eka moja ya pamba pale inawapa kilo zipatazo 2500. Sasa ukija kwetu hapa, udongo, wananunua udongo kama sukari, wanaopeleka kule kwenye jangwa kule, wanakuangua ule udongo wa kijangwa jangwa, alafu wanaweka udongo ambao una rutuba, wanapata kilo 2500. Maji yao wanayotumia yanatoka ziwa Victoria hapa kwetu, yanapitia katika mto Nile, yanakwenda kumwaga bandarini kule katika bandari ya Alexandria. Na mheshimiwa mkuu wa wilaya, wale wako mpakani, wanapakana na Ulaya, na maendeleo yana tabia ya kuambukiza. Kama wako nyuma, basi mtarudi nyuma. Kama jirani yako yuko mbele, basi na wewe utakwenda mbele. Kwa hiyo ukiangalia Misri wanapokwenda, Misri ni hao wanaotusaidia kushughulika na bwawa ile hapa la Mwalimu Nyerere. Wao ni jangwa kabisa. Naomba tuipate vizuri hiyo jangwa. Hebu sema jangwa. Hebu sema jangwa. Mwangalie mwenzako kama asemi jangwa, mpige kipeti hivi, mwambie wewe vipi. Jangwa, hebu sema jangwa. Wanapata kilo 2500. Kwetu sisi hapa ukimkuta mtu anayefanya vizuri, nitaeleza, nitawapa takwimu zake, ana kilo 300. Huyo ndio tunamuona kama Dangote. Enda Dangote, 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 tunamsifia kilo 300. Anayefuata 200, anayefuata 100, anayefuata 50. Na huyu anayelima 50, kilo 50, ukimuuliza ulilima eka ngapi, anakuambia nilima eka 3. Sasa mkuu wa wilaya chukua tena 50 gawanya kwa 3. Tuongee kwa sauti ndogo, watu wasije wakatusikia tutachekwa. Kilo 16 ndizo zinapatikana kwenye eka moja. Na hicho ndicho kinachozalisha sisi kuja kukutana hapa wilayani Kisarawe na kuanza kuangalia ni nini hasa kinachosababisha sisi tunakuwa na mshuko mkubwa kiasi hicho. Sasa kaa mkao wa kula, unisikize vizuri. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, alipokuwa analihutubia bunge kwa mara ya kwanza toka apate nafasi ya kuliongoza taifa letu, Alikwenda akatoa hotuba, na katika mazao ambayo aliyasisitizia ni zao la pamba. Akatoa maelekezo katika hotuba yake kwamba ikifika mwaka wa 2025 tuhakikishe kwamba tumezalisha tani zipatazo milioni 1 kama taifa. Kwa hiyo tunapokuja Kisarawe leo hapa ni mwendelezo na mapokezi na utekelezaji wa maelekezo yaliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Alitoa msisitizo huo, na wakati bunge linafungwa, Mheshimiwa Kasimu Majaliwa Majaliwa akitoa maelekezo katika hotuba yake ile, alisisitiza maelekezo ya rais kuhusu zao la pamba, na akaeleza na akatoa maagizo kwa wakuu wa mikoa, mawaziri wa kilimo, mifugo, tawala za mikoa na serikali za mitaa na wale wengine wote wenye mamlaka katika eneo hilo kusimamia, na wakuu wa wilaya mheshimiwa, na waheshimiwa madiwani na halmashauri zetu na wakurugenzi watendaji, kwamba wasimamie zao la pamba ili tuweze kukidhi maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa ameyatoa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Mheshimiwa Magoti anaposimama hapa anatekeleza maelekezo ya mamlaka ya uteuzi wake. Ndicho kinachofanyika hapa. Pamba inalimwa katika mikoa ipatayo 17 na inalimwa katika halmashauri zipatazo karibu zinafikia 64 sasa hivi. Kwa upande wa wilaya hivi, kwa sababu wilaya ina nyingine, kuna wilaya nyingine za halmashauri mbili, zina halmashauri tatu, wako kwenye 59 wilaya, lakini halmashauri zinakwenda mpaka 64. Na tuna kanda mbili, kanda ya magharibi ambayo ni wakina Simiyu, 60% ya pamba yote inazalishwa nchini inatoka mkoa wa Simiyu, yaani kule Itilima, Busega, Bariadi, Meatu, Maswa, wilaya zote zile zinakwenda zikizalisha pamba pale, 60% inatoka Simiyu na 40% mikoa mingine. Tabora pale, mimi nimekaa pale, tunafahamu tunalima pamba. 94% ya pamba yote inayozalishwa katika mkoa wa Tabora inatoka katika wilaya ya Igunga, na 6% tu ndiyo inatoka wilaya nyingine isipokuwa wilaya ya Sikonge. Wilaya ya Sikonge pale tunazuia watu wasilime, sio kwamba hailimiki pale Sikonge, mkuu wa wilaya, inalimika, lakini wanazuiwa kwa sababu kuna mdudu anaitwa funza mwekundu. Yule anawasumbua sana Wazambia wale, wanapata matatizo makubwa. Kwa hiyo sisi Katavi yote tunalima pamba, inalimwa Nsimbo, inalimwa Mlele. Mlele ndio tumepakana nao. Sasa ukiruhusu pamba ilimwe pale Sikonge pale, maanake kama kuna maambukizi yametokea upande ule, yataingia Sikonge. Yakiingia Sikonge yanakutana na wilaya ya Urambo, yakikutana na wilaya ya Urambo yanakutana na wilaya ya Uyui. Uyui iko kama bakuli. Kwa hiyo ikizunguka hivi utaikuta Nzega, utaikuta iko Nzega, iko Igunga. Igunga utakuta imezunguka Tabora yote nzima, itakuwa imeenea mpaka manispaa. Manispaa wa Tabora pale wanalima pamba. Msikize vizuri. Kwa hiyo wanajaribu kudhibiti Sikonge, wanajaribu kwamba na sisi tunataka tulime pamba, inakataliwa. Ni sawa sana Kilwa hapa. Kilwa pamba inakubali, lakini Kilwa hawaruhusiwi kwa sababu ya hilo tatizo tunalolieleza hapa. Baadaye nitaeleza mbele ya safari kule, utaelewa vizuri tu.
Kama hujaelewa leo utaelewa ukifika form 4. Unaona eh? Wale wanalima. Sasa sisi pale wamezuiwa Sikonge hawalimi pale. Lakini makamanda ililimwa pamba pale Tabora, wilaya ya Igunga, utafikiri imepandwa na JWTZ, utafikiri imelimwa na polisi. Imenyoka hivi. Na ndio maana unasikia Tabora Igunga ndiye mzalishaji mkuu wa mbegu ya pamba katika Tanzania. Sasa hivi wanakuja, zamani tulikuwa na kina Mabusare kule Simiyu, lakini sana sana wanakuja juu sasa hivi ni Katavi ndio wanasaidia, kwa sababu huwezi kulima pamba hapa ukazalisha mbegu alafu ukairudisha hapo hapo. Kidogo haishauriwi, unatakiwa uchukue mbegu nyingine ulete hapa kwa huyu mzalishaji wa mbegu. Ni kama mifugo hivi, wakizaliwa ndama hapa hawezi kukua alafu wakampanda mama yao pale, utakuwa upate matokeo mazuri. Yanakupa matokeo. Watu wanaosoma mambo ya kilimo, mimi sijawahi kusomea mambo ya kilimo haya wala mambo ya mifugo haya. Sasa unaweza kuuliza umejuaje? Shida baba, shida. Ukiwa na shida basi utajua vitu vingi. Unaweza kwamba leo utafanya kazi ya nesi, ukafanya kazi ya nesi na utafanya tu, lakini itoshe tu kusema kwamba unaweza kuona inalimwa pamba kwa utaratibu huo. Na kinachoangaliwa hapo nilichokuwa nataka kusisitiza ni kwamba pamba ni zao linaloshambuliwa sana na wadudu. Baadaye tutafikia katika hatua hiyo na tutazungumza, tutaelewana vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio sura ya pamba inavyolimwa nchini. Sasa nyinyi wakina Petro Magoti mkuu wetu wa wilaya, nyinyi mnaingia kwenye kanda ipi? Nyinyi mnaingia kwenye kanda ya mashariki. Kanda ya mashariki ni Kilimanjaro, ile nyingine kule ni wakina Kagera, ni wakina Mwanza, wakina Simiyu. Nyinyi ya kwenu hapa Kisarawe, nyinyi mnaingia katika kanda hii ya mashariki. Kanda ya mashariki ni Kilimanjaro, kanda ya mashariki ni Tanga, kanda ya mashariki ni Pwani, hapa tulipo ni Morogoro na ni mkoa wa Iringa. Mkoa wa Iringa ule wanalima pamba. Huwezi kulima pamba mahali popote. Tunalima pamba Iringa kule Isimani, kule kwa Mheshimiwa Waziri wetu William Lukuvi, kule ndiko tunakulima pamba. Huwezi kulima kila mahali. Na pamba tunapozungumza hapa ni pamba, ni zao ambalo halihitaji mvua za kitimtimu kama ilivyokuwa kwa miwa na kama ilivyokuwa kwa mpunga. Pamba inahitaji mvua za wastani. Mvua za wastani, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni hii mvua inaonyesha hapa Kisarawe nusu yake ni 50% ya mvua inaonyesha hapa inafaa kwa pamba, na upande mahali popote inahitaji mahali penye hali ya ukame ukame, lakini wafugaji wa mbuzi utawakuta ni wengi katika hilo eneo. Kwa hiyo ukishaona hali kama hii hapa kwako, hii ardhi ya kwako hapa, mtu angeniambia bustani ya Eden iko wapi, nitakwambia Kisarawe. Huna haja ya kusema tupande treni, tupande ndege hapa tuende tukatafute udongo kule misitu ya Kongo, watu watakwambia huyu balozi alikuwa amekunywa pombe. Yaani sisi Kisarawe unatuambia tukatafute udongo misitu ya Kongo kule, kwa sababu udongo wa kwenu hapa umeshapatikana mzuri, ambao hatuna wasiwasi kabisa, chochote utakacholima hapa kinakubali. Kwa hiyo wanakwenda kule. Kwa hiyo hiyo ndio sura ya kwenu nyinyi iliyoko hapa. Mnisikize vizuri wananchi. Hapa mnalima sasa nyinyi, tunakwenda kwanza sura hiyo labda nieleze zaidi vizuri. Ukienda Kilimanjaro kwa mfano, huwezi Kilimanjaro ukaenda Siha, Siha ndiko nakotoka mimi, ukasema limeni pamba hapo, watacheka tu, au Hai watacheka tu, au Marangu watacheka tu. Ukitaka kulima pamba Kilimanjaro, utalima Mwanga, utalima na Same. Kamanda wa polisi wa wilaya, mkuu wa polisi wa wilaya kule kwako kule ni Isimani. Unasema huwezi kwenda Kilolo kule ukapanda pamba kule, watacheka tu. Sababu kuna baridi sana kule. Unisikize vizuri. Ukitoka hapo ukienda Tanga utaikuta sehemu fulani za Lushoto, Mkinga, lakini eneo hili la Handeni na Handeni hapa chini yao hao Kilindi, Hao ndio wenyewe Mkinga wanalima. Utakuta ardhi inayofanana na hii ya hapa kwetu. Waivu. Wale ukifika kwao wamo humo ndani wamekaa, najua wanafahamu, kwa sababu Tanzania si naona. Huwezi kwenda kutafuta mahali popote. Sasa tunasogea mbele zaidi. Tunataka tuone sasa tunakwenda kwendaje. Unapokuja hapa tukazungumza kwenye semina hii kwamba tunataka tubadilishane mawazo, maana yake nini? Maana yake tunataka tupeane majukumu mapya. Tunataka tuweke pumzi mpya. Kuweka pumzi mpya katika uelewa wetu maana yake nini? Maana yake ni kupeana majukumu mapya. Kuishi ni kujifunza na kujifunza ni kuishi vizuri zaidi. Unajua maana namshukuru Mungu, mama zangu mnaotuzaa, Mungu awabariki. Mmekuja hapa na watu wote mmekaa mmetulia namna hii. Yaani vile kama naona mmeshukiwa na Roho Mtakatifu. Na mko vizuri. Na mtulia, na mimi nitaendelea kuwaombea, na mmesikia mkuu wetu wa wilaya ametuombea hapa. Tunafanya vizuri na hakika tutaendelea kufanya vizuri. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mwisho wa kunukuu. Kinachoshindikana hapa kamanda ni nini? Makamanda yetu hapa, maarifa. Maarifa. Semeni maarifa. Sema maarifa. Hebu sema maarifa. Hebu mwangalie mwenzako kama hasemi maarifa. Alafu mpige kipepsi mwambie wewe vipi? Hebu sema maarifa. Ili darasa la watu wazima maarifa. Maarifa. Yaani kibonge mimi nimetoka na wasifia alafu nyewe mnanifanyizia hapa, hebu semeni maarifa. Ndicho kinacholeta matatizo hapa. Kwamba maarifa haya kama hatuna hapa, ujue kwamba tutapata matatizo. Kisarawe, mnisikize vizuri. Neema iko hapa. Hakuna mtu duniani asiyekuwa na akili. Watu wote wana akili. Asije mtu akakudanganya hapa, ustadhi, ashehe hapa, imamu, mchungaji, mkanisikize vizuri. Akakwambia nyinyi watu wa Kisarawe hamna akili. Mwongo. Mwongo. Mungu asingeitwa Mungu kama angebagua. Kila mtu aliyeko hapa na akina mama Kisarawe, nimekuja kuwaambia matumbo yenu hayazai mapoza. Ndio maana nyinyi mmemzaa mtoto hapa, amekwenda kuwa waziri kule watawala za mikoa na serikali za mitaa, ametoka sasa ni waziri wa viwanda. Selemani Jafo anakwenda kule ni kwa sababu kuna neema iko hapa, kuna mbegu, kuna kitu tunachokitafuta hapa. Asikudanganye mtu. Mtu anayekwambia hakuna akili, hamna akili, anataka akutawale, kwa sababu huwezi kumtawala mtu mwenye akili. Hao hawatawaliki hapa duniani. Wa kwanza, mtu mwenye akili. Wa pili, wenye mamlaka na madaraka kama walivyokaa pale kwenye high table. Wale walioko pale hawatawaliki. Kwa nini? Si unaona makamanda wamekuja wamefuatana na mkuu wa wilaya. Unajua maana yake? Yule mkuu wa polisi wa wilaya, yule wa mgambo, wale wa tisi walioko hapa wamekuja hapa. Usije ukafikiri wakienda nyumbani wanaambia polisi huyo, polisi huyo, wanasema mama huyo. Ndio maana unamkuta mkuu hapa, unamkuta yule wa mgambo aseme mguu wa mgambo huyo huyu, hamna. Wale wote watoto wao wanakula ugali, wale wote watoto wao wanakula maharage, wanakaa. Wakifika kule nyumbani anasema baba huyo, baba huyo. Sasa ni kwa nini wamevaa uniform? Ni mkwara, ni mkwara ule unaitwa mkwara. Ni kwa nini wamevaa uniform? Wamevaa uniform kwa sababu ni mkwara. Hebu semeni mkwara, hebu sema mkwara. Na mimi nilipokuwa mdogo nikikutana nao wamevaa vile walivyovaa, naingia kwenye mishamba yale migomba na kahawa najificha, kwa maana najua kuna shida inataka kuzaliwa hapa. Mkwara, hebu sema mkwara. Yaani ukiona wametokezea tu hivi inakuwa shida. Mimi kwenye jeshi ni mtu yoyote asiyekuwa na msimamo, ndio mimi. Ukituma ukienda hivi namna hii, mada alikutuma akiona umekawia, anajua yule hana msimamo, ameshatumwa na mtu mwingine, anatuma mtu mwingine huko huko, mnakwenda. Kwa nini sina msimamo? Unajua nilikuwa alisema mwalimu alisema, vijana wangu wote mmelegea, sharti muanze mchaka mchaka chinja. Alisema tunapokea sasa, naimbia namna, lakini nikaishia na ukuruta, ndio cheo changu nilitoka nacho.
Baadaye nikaja nikawa mkuu wa wilaya nikaukata, nikawa mkuu wa mkoa nikaukata, nikawa naibu waziri nikaukata. Nikakuta mgambo wanakuja wote na mapolisi, wananikuta mimi kuruta wa jeshi, wanasema jambo afande, jambo afande, kuruta huyo. Ukimaliza kazi utavalishwa taji. Kwa makamanda, mimi ndio experience yangu, lakini hoja ninayoleta hapa huwezi kuwatawala hao. Kwa sababu nini? Wanatumia mamlaka na madaraka waliopewa. Na makamanda, mimi niwashukuru sana, toka asubuhi mpaka saa hizi tunavyozungumza hapa, nimeona sapoti mnaompa mkuu wetu wa wilaya. Mungu awabariki sana makamanda. Naomba tuwapigie makofi makamanda wetu. Hao huwezi wewe ukawatawala hao, wao watasimama na dingi wao ni mkuu wa wilaya Petro Magoti, anasema kwa mamlaka na madaraka nilio. Ikawa shida kweli, huyu baba alikaa kwenye hiki kiti za serikali katika wilaya hii. Ngoja niiweke kimkwara. Yeye anamwakilisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wilaya ya Kisarawe. Unaipata hiyo? Yaani amiri jeshi mkuu, huyu ndio mwakilishi wake. Jaribu kumgusa hapa usikie shida itakayotokea hapo, hujapata kuona. Wote hapa mtapigwa sukuma ndani, sukuma ndani, sukuma ndani. Kwa nini? Wameanza kutii mamlaka ile pale. Sema na wewe mkuu wa wilaya safi. Mtu wa tatu ambaye hatawaliki ni mtu mwenye fedha sana. Unisikize vizuri kijana uliyekuja katika semina hii, hata kama umemaliza darasa la 7, mkeo la 3, wewe la ndio unajiita, hebu sema haina neno, hebu sema haina neno. Yaani umeunganisha madarasa hapa, wewe usikae tena. Wazee, mimi nasema kila mtu ana akili yake. Vijana mlikuja hapa, asikudanganye mtu ukaanza kusononeka, unajua mimi Mungu anipendi. Oh, unajua sasa mimi nashangaa kwamba maisha mbona hayaendi na nini, lo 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 le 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 atirere atirere. Ah ah, haina neno. Hebu sema ah ah, hebu sema ah ah, haina. Kaka kibonge, kama unaona mambo yameshindikana, tafuta fedha sana, tafuta hela sana. Ukitafuta hela ukiweka hapa, hela ikikubali hapa, ukiingia hapa pametoka kama jipu, unasimama hapa, utashangaa watu wote wanasimama high table na sisi wote karibu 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 karibu. Swali bali ninunue kaunta buku, nikienda kwake atanikopesha. Kwa hiyo nitasimama hata kama na makalio hayo hayo, lakini karibu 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 sana. Ana fedha sana. Watu hao watatu hawatawaliki. Nini tofauti ya akili ya mtu mmoja na mtu mwingine? Akili ya mtu mmoja na mwingine ina hapa. Angekuwa hili kundi halina akili na hili kundi lina akili hapa, ingekuwaje? Maana yake kusingekuwa kuna wapishi, kwa sababu hicho ni kipaji, sio hatuli tu chakula chochote kile, tunakula chakula kimekwenda shule. Usingekuwa na watu wanajua kupiga viatu rangi, vipaji hivyo. Usingekuwa na fundi seremala, vipaji hivyo. Usingekuwa na mafundi umeme, vipaji hivyo. Usingekuwa na wanamuziki, vipaji hivyo. Usingekuwa na wakulima, vipaji hivyo. Usingekuwa na wafugaji, vipaji hivyo. Na msikitini, kanisani na kwenye mazishi. Unafunga ukipiga dirisha, ukitembea unatembea kaka kaka kaka, unarudi kaka. Unaweza mama unaumwa na miguu anasema pamba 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 imenipamba pamba imenipamba pamba, hebu sema pamba itanipamba. Ndicho tunatafuta. Na kama unataka jaribisha ulofa, usikie. Uende mahali wakina mama msikize vizuri. Hodi, hodi wakina mama, hodi, hodi. Unisikie, hawaishii hivyo. Wakishajua sina hela ni lofa, wanasema karibu kama haki ya mtu yaliwa. Sasa hebu niambie, ukaribishwa chakula kaka, bwana diwani, umeambiwa karibu kama haki ya mtu yaliwa, utapokea huo ugali? Si masimango sasa, hebu sema masimango. Unaona tatizo la kuwa lofa? Ndio tatizo la kuwa lofa. Hodi, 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 hodi. Mama akikuhurumia karibu kama haki ya mtu yaliwa. Nenda kaliangalia hilo jambo.
Na hapa duniani tatizo tunalolipata ni kwamba utaishi hapa duniani, watu watashindwa kubaini nini kipaji chako. Utaondoka bila kujua kwamba huyu baba ana hicho kipaji au huyu mama ana hicho kipaji au huyu kijana ana hicho kipaji. Usikate tamaa, kuna kipaji kinakuja hapa. Unachoambiwa sasa hivi, lima pamba, lima pamba. Tutaleta mbegu hapa, haiuzi, utapewa bure. Tutaleta bomba hapa za kunyunyuzia, utapewa bure. Angalia sana. Tutatoka hapo, tutatoa hapa sumu za kunyunyuzia, utapewa bure. Vitakuja hapa, italetwa hapa, mashirika yatakuja hapa kuwekeza hapa, nayo yatakulipa hapo hapo. Na wanasema hivi, nipe nikupe. Mkuu wa wilaya ameeleza vizuri sana, akusema kwamba tutakwenda alafu tusubiri pamba itakapouzwa ndio tuje tukulipe. Inaitwa nipe nikupe. Hebu sema nipe nikupe. Nimepima mzigo hapa, nakwenda ng'ambo pale, nachukua hela yangu, naondoka na kwenda zangu. Unisikize vizuri kijana uliyekuja hapa, kuna kipaji kimekuja hapa, kinazungumzwa hapa, kuna neema imekuja hapa, fursa hazitolewi. Tunakuja na habari njema hapa, changamkia tenda hapa, usikae hapa. Wewe unakaa hapa, mvua inanyesha hapa, unasema mvua mvua mvua. Una mahindi? Sina. Una muhogo? Sina. Una pamba? Sina. Una ng'ombe? Sina. Una kuku? Sina. Sasa unashangilia nini? Unasema unashangilia mvua. Unajua hapa hamna kitu. Huyu dingi alikuwa ananiambia hapa kuna train tatu, moja inakwenda Zambia, nyingine ya katikati, na sasa imeingia na standard gauge. Wewe unashangilia standard gauge, standard gauge, standard gauge, Tanzania Zambia railway, unashangilia. Una viazi? Sina. Una mayai? Sina. Una kuku? Sina. Sasa unashangilia nini standard gauge? Unajua hamna kitu hapa, hamna kitu hapa. Tusikilizane vizuri. Tumekuja hapa, mkuu Magoti, wewe ndio umeleta hii shida, umepiga simu huku na huku na huku, nikaambia nenda, nikaambia nenda, mpigieni mkuu wetu wa wilaya makofi, nikaambia nenda. Naeleza hiki kitu kwa sababu nikikieleza tu kavukavu hivi unaweza usielewe. Fursa hazitolewi. Usio kama unaona wako hapa ukashangilia hapa. Sasa hivi kuna watu wanacheza ndombolo kule Congo DRC, wanasikia standard gauge itafika mpaka Kigoma, wanakaa wanafunga mayenu hapa, lakini wanapiga mahesabu jinsi ya kuwa mabilionia kutokana na reli ya kwetu ya standard gauge. Sasa ikifika, unaona viongozi wetu wa Afrika Mashariki wanakutana na SADC wanakutana, itakwenda itaunganisha kule. Ikifika ziwa Victoria itawekwa pale, itatoka meli itatengenezwa, itakuwa kama treni, watapita na mzigo, utapelekwa mpaka Kampala, utakwenda mpaka Rwanda na Burundi, watakuwa mabilionia. Wewe unabaki standard gauge, standard gauge, standard gauge. Unauliza una korosho? Sina. Una mahindi? Sina. Una muhogo? Sina. Sasa unashangilia nini standard gauge? Hapo shauri ya nini? Ya betri iko low. Hebu sema iko low. Leo tutachaji betri itakuwa full. Hebu sema full. Hapa ndio kitu tunakitafuta hapa. Nitakwenda tutaelewana tu. Hebu sema tutaelewana tu. Hapa. Ile la kwanza nataka ulijue vizuri, ulifahamu. Hapa kuonyesha hayo matokeo ninayozungumza ya kilo 2500. Sasa matokeo yake yale ndio wanayaleta kwenu hapa. Sasa nisikize vizuri. Cha kwanza tunachotaka kuzungumza katika semina hii, na watu wetu wa Kisarawe mtusikize vizuri. Hakuna mtu anakwenda shambani ambaye hajui hii pamba, hii korosho, haya mahindi, huu mhogo unapandwa wakati gani, majira yake ni majira gani? Hebu sema majira, hebu sema majira. Kwa sababu sio wakati wote utakapopanda pamba hapo utapata pamba hapo. Unasema balozi alituambia tupande tu, unapanda saa yoyote wakati wote. Mahindi huwezi kusema wewe upanda mahindi au mpunga, unapanda mpunga wakati wote. Hebu sema wakati wote. Kuna majira, hebu sema majira. Majira ya kwenu hapa, mzee wetu mkuu wetu wa wilaya Petro Magoti ameeleza hapa tarehe 15 mwezi Disemba ni wakati mzuri sana, usikize vizuri. Unaweza ukatoka ukasema basi kama ni hivyo ina maana basi balozi kwamba sasa hebu sema ninachozungumza anapataje kilo 2500? Waheshimiwa madiwani, Madiwani wetu tunawapenda ambao mmesifiwa na mkuu wa wilaya hapa. Diwani A na diwani hapa na diwani hapa, kila mmoja akalima. Wewe ukalima tarehe 12, 15 mwezi wa 12, zako tarehe 15 Januari mpaka Februari, na kutoka Februari tarehe 15 mpaka Machi tarehe 15. Hawa ni wakulima wawili tofauti, kilo zao zilizotofautiana na matokeo yatakuwa tofauti. Aliyelima wa kwanza atapata matokeo mazuri zaidi na pamba yake itakuwa na uzito zaidi ukilinganisha na hao wengine waliofuata pale. Baba wa Taifa alitufundisha akatuambia mvua za kweli. Kwa hiyo hapa utafanya timing, hebu sema timing. Yaani unaangalia ni wakati gani tutategemea mvua inanyesha. Na hapa katikati mvua zimenyesha. Pamba inakaa. Uliwahi kusikia mvua inanyesha miezi 5 mfululizo? Kama mvua ingenyesha miezi 5 hapa Kisarawe mngezama kwenye bahari. Hakuna mvua ya namna hiyo. Itategeshwa mvua ya vuli, itakutana na ukame kidogo, alafu jumlisha na mvua bomba. Kila mtu tutampa bomba lake. Hata wakitoka 200 hapa. Tumekuja na bomba 1800. Sasa kama kibonge mkichukua kila mmoja moja moja na mko 200 na hapa hamna 200 hapa, bado mimi nitabakiwa na bomba 1600. Utaniweza hapa? Unisikize vizuri mwananchi, tutakuja hapa tutanunua pamba hapa, na pamba hapa utapata bei elekezi, inaitwa bei shindani, ndio utakapewa hapa. Unisikize vizuri, unaweza ukashangaa kwani pamba hii sasa mbona inakuwa kama inakuwa sasa kama ni vita. Unisikize vizuri, pamba inakuja hapa iko ina program, hebu sema program. Ina bei elekezi, hebu sema elekezi. Ina bei dira, hebu sema dira. Ina balozi, hebu sema ina balozi. Uliwahi kusikia balozi wa vitunguu? Uliwahi kusikia balozi wa pilipili? Uliwahi kusikia balozi wa kweme? Lakini pamba ina nani? Balozi. Unaweza ukasema anajifaragua, anajisikia sana na lo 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 lo. Uliwahi kusikia balozi wa mihogo? Lakini ukija kwenye hili zao hapa, unisikize vizuri, lina balozi. Mkuu wa wilaya anakuja anasimamia semina yake. Nisikize vizuri, mkulima mhogo hapa, mhogo hapa ukilima si vibaya hata kidogo. Hata mkuu wa wilaya amesema hapa. Mnisikize vizuri, mhogo ni chakula, lakini hapa kwa sababu mkilima mhogo hapa, wanaonunua mhogo wanajua hata mkuu wa wilaya ana mhogo, hata kamanda ana mhogo, hata diwani ana mhogo, wananchi wote wana mhogo. Kwa hiyo tukija hapa tukikuta mhogo kila mtu anao, mtauza mhogo kwa bei ya kutupa. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana mhogo. Nasema uongo kibonge? Hapa mtauza nyinyi hapa mhogo kwa bei ya kutupa, kwa sababu tunajua Kisarawe saizi wanavuna, na kama wanavuna mhogo hapa na kila mtu ana mhogo hapa, zitakuja semitrela zitapaki hapa, zitabeba hapa, zitapeleka Kariakoo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hakuna zao mbadala, hakuna zao ambalo unaweza ukalitumia kama zao la biashara. Unisikize vizuri, hakuna mtu anakuambia usilime mhogo hapa. Yako maeneo mengine hapa Kisarawe yalima mpunga, yapo mpunga unapatikana hapa, sio kote, lakini hapo yako maeneo unaweza kupata mahindi kidogo, yapo, kuna korosho na mengine. Mazao yote yana kwa bei ya kutupa. Niko tayari kuuza kwa bei ya kutupa kwa sababu sina njia nyingine yoyote hapa. Akija mshefa hapa, amefunga tai hapa, alafu amekaa hapa, amevaa shati ya mikono mifupi, anakuja hapa anaweka na mikono mfukoni. Kwa sababu nini? Anajua hawa huu mhogo wataniuzia tu. Sio kwamba hauna hela, una hela, lakini hela wakati gani? Ukilima nyanya hapa, ukalima nyanya wakati wowote, na unajua kila mtu atakuwa na nyanya, mtaanza kuuziana hapa, alafu baadaye mtu akija kununua nyanya unamwambia nenda kachukue pale, wewe panga nyanya zako kwenye tenga, ukimaliza unilipe chochote unachotaka. Biashara gani? Kwa sababu hukuangalia timing. Hebu sema timing. Akija mtu hapa akanikuta nimelima mimi hapa mhogo na nikalima mhogo hapa na nina pamba hapa au nina mpunga hapa na nina pamba hapa, akitaka ni anunue mpunga wangu kwa bei ya kutupa, nitamwambia siuzi. Mbona mwaka jana dada uliniuzia? Mwaka jana nilikuuzia kwa sababu nilikuwa sina pamba. Mwaka huu nimelima pamba, Kwa hiyo mimi safari hii siuzi mimi mpunga wangu, mahindi yangu, muhogo wangu, kwa sababu nina zao ambalo limesimama kama kinga ya kunizuia nisiuze zao langu kwa bei ya kutupa. Utauza lini dada? Nitauza mazao hayo yatakapoadimika. Wasambaa wanasema hiyo mpointi mgoshi. Utauza wakati gani? Mazao yatakapofanya nini? Yatakapoadimika. Nenda na hili neno tunalozungumza hapa. Hakuna chuo kikuu kitakacho kufundisha habari hii. Hii habari utaijulia hapa hapa kijijini. Nyinyi hapa mtauza mhogo hapa kwa bei yoyote ile, kwa sababu hakuna tena mbadala wake. Nasema uongo? Kwa sababu huna njia nyingine, ni huo mhogo. Mhogo, kuna mataifa mengine yanasomesha watoto kwa kutumia mhogo, lakini sasa mhogo tumezalisha sisi wote na kila mtu amepata furika. Nachunguza vizuri, bei inafika debe shilingi 5,000. Nilikuwa mimi niko tawala za mikoa na serikali za mitaa. Jamani, jamani, mtamuua mkulima kweli kabisa, kweli shilingi 500, 5,000 jamani. Wakasema eh. Kwa nini? Anasema kila mtu ana mahindi, kila mtu ana mpunga sasa, na kila mtu ana mhogo hapa. Kwa hiyo tunachukua bei ya chini. Unisikize vizuri mama. Wakichukua yale mahindi, wakichukua mpunga ule, wakichukua na ule mhogo, usije ukafikiri wanakwenda kuuza. Wanaenda kuweka kwenye ghala. Wanasubiri pakishaadimika hapa mahindi, mhogo na kila kitu, wanaweka kwenye kitu kinaitwa mfuko, wanafungasha, wanaleta tena mpaka hapa. Wanakuja kukuuzia wewe, huyo huyo uliyezalisha hizo nafaka, huyo huyo tena unapigwa bei. Mwaka kesho naomba endelea tena na mchezo huu. Lakini kama umelima pamba hapa, unasema siuzi bwana. Safari hii siuzi mimi mahindi yangu, siuzi mpunga wangu, siuzi mhogo wangu, nitaukausha mhogo. Ukikausha vizuri unahifadhiwa. Uongo kweli? Unakaa. Mnisikize vizuri. Kwa hiyo kinacholeta shida hapo ni kukosa zao mbadala, kukosa zao la biashara. Ukilima pamba hapa itatumika kama kinga ya kuzuia usiuze kwa bei ya kutupa. Kama hujaelewa hiyo pointi, utaelewa ukifika form 4. Tumemaliza hapo. Twende mbele. Tunalimaje pamba? Wanalima pamba, wana vipimo. Angalia hapo. Umeshajua ni wakati wa kulima pamba hapa. Angalia hapa. Huyu ni mtu ambaye amelima pamba. Sasa hii watu wote naomba muangalie hapa kwenye hili, kwa maana sisi hatuna PowerPoint huko kijijini ni ngumu. Angalia hapa. Wakina mama oye. Wakina mama vigelegele. Wakina baba ngurumeni. Vijana piga mluzi. Ngoma drop. Hapa. Chupa hizi hapa ni chupa, lakini ni mithili ya kitu kinachoitwa pamba. Kuna mtu anachukua mbegu, anarusha mbegu, anarusha mbegu, anasema tutakutana wakati wa palizi. Tayari hapo shida imeanza. Matumizi ya betri hapa. Pamba itaota namna hii. Ikiota hivi inavyoota namna hii. Ukitaka kupiga palizi hapo utapita hapo. Ukitaka kutumia jembe la kuokota kwa ng'ombe utapita hapo. Tukamaliza. Tukatoka hapo tukaja hapa. Eneo hili hapa tumeendelea, hebu sema tumeendelea. Tukawa tunalima sentimita 90 kwa sentimita 60. Unisikiza vizuri. Ukiona sentimita 90 kwa sentimita 60, katika eka moja utapata miche ipatayo 14,700 hapo. Kwa hiyo kama unapata miche michache kiasi hicho, uweze kupata mika. Ni hiki tunachokizungumzia hapo. Hapo angalia hapo, kuna sentimita zipatazo 60 kati ya mstari na mstari. Naomba hicho kijiti hapo, simamisha na hii hapo. Hapo sentimita 60 kati ya mstari na mstari hapo, na sentimita zipatazo 30 kati ya hapo, sentimita 30 kati ya miche na miche, na kati ya kitu kinachoitwa, kuna watu wanapiga kelele huko, mtendaji wa kata, kama kuna mtu anapiga kelele wakati kuna mkuu wa wilaya hapa, meana na kiwango cha kurupushaji.
Purukushani ikiwa kubwa na nguvu itakuwa kubwa. Kwa hiyo tuheshimiane, mwambie tuheshimiane. Hapa kuna mkuu wa wilaya hapa, alafu makamanda nianzeni kuchukua kwanza mazoezi ya kimoyo moyo. Kimoyo moyo. Yaani yeye kweli yeye anatuonaje hapa watoto wamekaa hapa na heshima zote hizi hapa. Na mkuu wa wilaya yuko hapa, alafu yeye kwa. Unisikize vizuri. Sentimita hizi 60 kati ya mstari na mstari na sentimita 30 ni sawa sawa na kusema rula mbili. Hebu sema rula mbili kati ya mstari na mstari, na rula moja kati ya miche na miche au kati ya shimo na shimo. Pale tulikuwa tunapata miche ipatayo 14,700. Hapa utapata miche ipatayo 44,444. Ni kitu gani kinachofanya mazao ongezeke? Ni kipimo. Hebu sema kipimo la kwanza. La pili, wanatumia kamba. Hebu sema kamba. Kamba inakusaidia kuhakikisha kwamba shamba lako linashiba mazao. Ndio maana ya kamba. Unisikize vizuri mwananchi. Kwa hiyo unaweka kamba hapo. Yule kule alirusha mbegu, akarusha mbegu. Nyingine zinakwenda mpaka kwa jirani. Nyingine zinakwenda huko zinatafunwa. Lakini huyu anatumia kamba. Kamba itakusaidia kuondokana na viraka katika shamba lako. Na shamba lako mkulima unayesikiza hapo, ukitaka lizae vizuri, tumia kamba. Ukiweka kamba hii utaipataje? Leta ubao. Tengeneza ubao, anza na ubao ambao hujazungushiwa. Mwambie fundi akutengenezee ubao. Angalia hapa. Weka hiyo kamba nyingine chini kwanza. Unachukua hapa, futi moja ni hii hapa na futi moja ni hii hapa. Hii futi moja hii utaipitisha kamba, hebu nyanyua kamba ya pili. Fundi atakutengenezea. Hizo ndizo sentimita 30 kwa 30. Utachukua uzi kamba kama hii hapa, utaisokota hapa, na unaposokota hapa hakikisha kwamba hii kamba haipandani, yaani nyingine isije ikapanda juu ya nyingine. Tunaelewana wanasema na wenzangu? Yaani hakikisha kwamba kila moja inajitegemea, inajitegemea. Ukizungusha unakojitegemea. Hiyo sio ngumu, hata kama hujafika form 4 utaelewa tu. Kwa hiyo unaitengeneza hivyo na hapa unachukua oili chafu unapaka hapa, onyesha kiunga hii hapo tunaposema hapo. Unashika vibaya hapo, hawatakuelewa. Shikilia hapa hivi, alafu onyesha hapa, ndio watakuelewa hapo. Alafu na upande wa pili hapo unapaka hii rangi yote. Na utakapofungua kamba hii hapa itaanza kuonekana kwa mithili hii. Sasa mwalimu aonyesha kule ilikopita. Sasa hiyo futi moja hiyo, mtu mwingine aje amsaidie hapa, wale watu wa kilimo. Fungua, fungua, fungua zaidi, hawajaipata hiyo dhana yenyewe hivyo. Sasa angalia pale, unakwenda usifanye mbili, fanya moja tu. Unaona eh? Unaona hapo inatoka futi moja, hapo futi moja. Kwa hiyo hii alama nyeusi hii ndio itakayokuongoza wakati wa kuchimba mashimo. Unisikize vizuri mwananchi. Kwa kufanya hivyo sasa, utatafuta ubao kama huu hapa. Chukua ile begi au pale mkoba wa binti yako au kijana wako, chukua rula mle ndani, tengeneza ubao kama huu. Utapata hapa rula mbili. Hebu sema rula mbili, unaziweka hapa. Kwa hiyo itakuwa ni kati ya hapa na hapa. Kamba hizi zitakapotengenezwa, utatengeneza kamba hapa, utatengeneza kamba hapa na nini. Sasa huu mtindo huu tumeachana nao kwa sababu hautumiki tena. 60 kwa 90 au 90 kwa 60 haitumiki tena, hii tumeachana nayo. Na tunao kuja nayo hapa Kisarawe kwa sababu nyinyi ndio mnaanza. Tunaanzia hapa. Sasa nyinyi kwa nini tunatumia chupa hapa? Kwa sababu tukienda kule darasani moja, moja na moja tutaendelea, mbili, mbili na mbili tutaendelea, tatu, tatu na tatu tutaendelea yake hii mpaka anasimama. Mkimaliza hiyo tutahamia kwenye darasa lingine linaitwa form 4. Hebu sema form 4. Lakini sasa hivi tunahesabu vidole, sasa hivi tunakwenda maua mazuri yapendeza, zum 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 lukilia bwe. Basi unakuwa tunaimba namna hii, na waimbia tunaimbia na nini. Ili darasa la watu wazima mkuu, ukienda nalo hivi hivi wanaweza kuambia maliza basi tuondoke. Kwa hiyo tunakwenda nalo namna hiyo, tunakwenda hivyo kidogo kidogo. Hebu semeni kidogo kidogo.
Shamba lako litaonekana kama linavyoonekana. Sasa nisikilize vizuri, si kwamba hamtumii kamba. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wanatumia kamba, lakini leo kama kuna mnyama anacheza hapa na mwananchi, wewe kamba inapigwa moja hapa, alafu Bakari, hebu ondoa hizo kamba, usimsikilize balozi huyo. Hii mistari mingine yote inafanya kukisiwa, kubuniwa, waheshimiwa madiwani, hakuna mtu anakaa tena hapa. Ndio maana mstari utakuta imepiga shanti, utafikiri treni inakwenda Zambia. Inatakiwa hapa, unisikilize vizuri, ukiweka kamba hapa, ukaweka kamba hapa, ukaweka kamba hapa, utaondoa kamba hapa mpaka urudishie udongo. Na nipata hapa wakulima, utaondoa kamba hapa, hiyo ni kwenye mahindi, hiyo ni kwenye maharage. Ukishaweka kamba hapa, utapanga kamba zako hapa, shimo litakuonyesha jinsi ya kuchimba na nini na nini, lakini usibandue kamba hapa mpaka utakapokuwa umesharudisha udongo. Tumeelewana mpaka hapo? Sema tumeelewana mkuu. Mko vizuri nyewe wenyewe tu mnajifanya hapa kama mwelewa, mnabandua macho hapa, mnabandika. Watu wanafanyaje? Wanaandaa shamba mapema, wanalivuruga, wanatumia jembe la mkono, wanatumia jembe la kukokota au jembe la trekta, wanamaliza, wanaliacha shamba linapoa. Mkulima, unisikize vizuri, shamba linapoa kwa sababu shamba linapumua, shamba linakwenda linapiga chafya, linakohoa, shamba linakufa. Ndio maana jangwani hakioti kitu pale, shamba litakuwa limekufa. Mnisikize vizuri, Kisarawe hapa, ardhi hii ina mambo humo ndani. Ikitoa mti kama huu, unatoa miti kama hii, ukaona na majani yanatoka kama haya hapa, kuna hewa inatoka humo ndani inaitwa oxygen. Kutuona hapa, hii ardhi itatunza kumbukumbu ya mauaji kama kompyuta. Miaka 100 mtakaa hapa, mnahangaishana hapa, damu itadai kwamba kuna mtu aliuawa hapa akamwaga damu yake hapa, mpaka atoke mwanazuoni hapa aseme tukiri, tufanye toba, tumwombe Mungu atusamehe. Usicheze na ardhi hii. Miti hapa inanyonya kitu kinachoitwa hewa ya mkaa, yenyewe ikipumua inapata oxygen. Oxygen tukibana hiyo pua yako na mdomo hapa, chali nalala hapo, unaondoka. Usicheze na kwa ardhi ina uhai. Ukienda ukalima, nyie mnafanyaje? Nyie mkiingia shambani mnangoja upinde wa mvua. Unisikilize vizuri, Kisarawe, upinde wa mvua alafu ngurumo, alafu siku hiyo hiyo, hebu sema siku hiyo hiyo mnakwenda mnaingia shambani, mnalilima shamba siku hiyo hiyo, hebu sema siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo mnapiga mashimo, hebu sema siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo mnaweka mpunje, hebu sema siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo mnarudisha udongo, hebu sema siku hiyo hiyo, mpaka Yesu atakaporudi. Usio na wasiwasi hapo, ndio mnamuita Nabii Isa, ndio huyo huyo. Haitaota hii mbegu hapa, haitaota kwa sababu ardhi hii hapa ukilima kwa staili hiyo inakuwa na fukuto. Hebu sema fukuto. Ile fukuto likutana na mvua kidogo, alafu mvua ikaacha hapa, mbegu itaoza. Ikioza wewe utakuta mtaani, ah, kweli hii mbegu aliyoleta safari hii inaonekana ni feki. Sio feki, betri iko low. Leo tutachaji betri itakuwa full. Umemaliza hapo. Unatakiwa uache shamba lipoe. Likishapoa unalivuruga tena. Ukimaliza ndio unakwenda. Kwa hiyo unahitaji kuwahi. Hebu semeni kuwahi. Usipoelewa hicho kitu hapa, hamna kitu hapa. Unakwenda unaingia shambani. Kiungai, kamata jembe. Jembe lako nalo ni ishu. Muone kibonga alivyokaa pale. Yule baba ni kipande ya baba, yaani mwili umekubali. Akichukua ili huu mpini, akatemea mate mpini. Alafu akachukua jembe lote ile hapa. Akaanza kuchimba ardhi italia hapa, lakini atakachukua anachimba kaburi. Anachimba handaki. Anakaa, ardhi inakwenda inapangwa. Mkulima unashauriwa utatumia kona ya jembe na kona ya jembe kudonoa. Hebu semeni kudonoa. Hebu sema kudonoa. Mwalimu ataonyesha, twende hapo. Sasa twende huko ambapo ameweka chupa, donoa, donoa. Kiungai, sio hivyo, unarudi kinyume nyume. Hivyo namna kuna mashimo mengine utakuwa unayafukia. Yani hapo. Donoa, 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 donoa. Umemaliza.
Nenda tena pale, donoa, donoa. Sasa angalia, donoa, donoa, donoa. Amemaliza. Mpigieni makofi tafadhali. Kamata punje, hebu sema punje. Kama mtu unayevuta ugoro, hebu sema ugoro. Mimi sikuja kuhamasisha ugoro hapa, sijui faida yake, lakini natumia ugoro kama kielelezo cha somo langu. Weka kidole hapa, weka kidole hapa. Yaani kibongo kaka, nimetoka kusifia namna alafu unanifanyizia hapa hivi namna hii. Unakuwa 3 mpaka 5. Hebu sema 3 mpaka 5. Hebu sema 3 mpaka 5. Usichote hivi, nyewe mnachote hivi. Hebu angalia hivi kama tonge la ugali. Utaishiwa mbegu, alafu wakati wa kuja kupunguzia utaota kibiongo. Kwa nini kazi itakuwa ni ngumu? Unatakiwa uache miche miwili hapa. Kila mmoja anakaa hapa. Sasa weka mkono hapa. Alafu mkono wa pili kamata kama vile unakamata nini? Kama unaikamata ugoro, hebu sema ugoro. Akati atakapokuwa anaweka hapa na nyinyi mtaweka kama mwalimu anavyoweka ili kukariri. Hebu sema kukariri. Ili nini? Ili tusisahau. Hebu sema tusisahau. Twenda 3 mpaka 5, 3 mpaka 5, 3 mpaka 5. Na nyinyi wekeni, anamaliza. Wewe. Amemaliza. Pigieni makofi tafadhali. Sasa unarudishia udongo. Anarudishia udongo. Rudishia udongo. Rudishia udongo. Amemaliza. Unaweza kusema hivi, kwani kuna nini kipya hapa? Nyinyi mkiingia katika shamba lenu, kiungai kuja hapa, simamisha chupa. Mnafanyaje kwenye mahindi na kwenye maharage? Utasikia watu wanapiga muziki. Wanaanza mdundiko, hebu sema mdundiko. Haya, kasimama hapo. Tuna tuangalie. Kalimanzira Maganga, Kalimanzira Maganga, Kalimanzira Maganga, Kalimanzira Maganga. Hebu sema Maganga. Shida imeingia. Umesiriba, hebu sema nimesiriba. Kaa kule Kiungai kwa sababu unawazuia wanafunzi wanashindwa kutuona, wengine wanafanya hivi na wengine wanafanya. Nyanyua mabega. Nyanyua mabega. Watu wote nyanyua mabega, kibonge nyanyua mabega. Yaani nyie haitebu jamani, wakuu nyie mmetoka kuwasifia alafu nyie mnanifanyizia. Nyanyua mabega. Nyanyua mabega. Pamba itaota baada ya siku 7. Hebu sema siku 7. Andika tarehe, andika tarehe, andika siku 7 alafu sema andika tarehe. Hebu sema andika tarehe. Unaandika tarehe. Itaota baada ya siku ngapi? Siku 7. Ushike sana hilo neno. Nini kitakwambia kwamba hii pamba yangu inaota? Utakuta nyufa ndogo ndogo zinajitokeza katika shamba lako. Ukiona nyufa ndogo ndogo pale, maana yake mama, kuna dalili kwamba pamba yako hii inataka kuota. Sasa si umeona tumepiga mdundiko hapo? Si umeona tulichimba kaburi hapo? Nyanyua mabega. Nyanyua mabega. Pamba haioti sasa. Wewe utakachosema ni kwa kweli njano, hebu sema manjano. Unajua maana yake? Maana yani ukashindilia Kalimanzira Maganga. Shusha mkono pale na maka. Andika tarehe. Usipoandika tarehe, bibi shamba akija, bwana shamba akija, cotton inspector akija, azika. Daktari akikuta unaumwa juzi, ulijisikiaje? Lilitapika au joto lilizidi, kichwa kiliniuma. Anataka kutafuta nini kinachomsumbua huyu mtu. Umeelewana jamani? Na bibi shamba utakapomuita katika shamba lako, atataka akushauri, atataka kujua umri. Hebu sema umri. Umri wa kitu kinachoitwa nini? Mimea yako, yani pamba yako. Asipojua atashindwa, labda hapa siku 14 atapita kuangalia pamba. Ondoa. Hii nyingine haikuota. Sasa nisikize vizuri. Rudishia. Kuota anarudishia. Anarudishia. Ni kwa nini anarudishia? Anarudishia kwa sababu anataka shamba lake lishibe mazao. Unisikize vizuri. Amemaliza. Ni kwa nini amepanda 3 mpaka 5? Kwa nini hakupanda 2 tu? Kwa sababu tumesema zinaota. Ni kwa sababu zinatakiwa zisaidiane kusukuma udongo. Nyanyua mabega. Nyanyua mabega. Nyanyua mabega.
Shambani, shambani, mazao bora shambani. Kwa hilo ndilo hitimisho letu. Wakina mama wazuri mliokuja hapa mnaotuzama, Mungu awabariki. Wakina baba wazuri mliokuja hapa ambao nyinyi Ndio msingi wa maisha na mambo yote ambayo tunazungumza hapa pamoja na akina mama. Vijana mliokuja hapa, nendeni sasa mkasimamia haya yote ambayo tumezungumza hapa. Kwa mara nyingine, mkuu, napenda kuchukua nafasi hii wewe na kamati yako ya usalama kuwashukuruni. Na kesho tumesikia vijiji vinavyohusika. Wale watendaji ambao mko katika hivyo vijiji, sisi tunawahi sana. Leo tumechelewa kidogo kwa sababu tulikuwa na kikao kule kwa mkuu wa wilaya. Kesho tukisema ni saa 2, ni saa 2, sio jumlisha na moja wala toa moja. Ni saa 2 kamili ngenge tumetua. Tunaondoka hapo tunahamia pengine pengine mpaka tumalize na mpaka kieleweke. Kwa hiyo baada ya maelezo yote haya na yote yaliyozungumzwa hapa na kazi nzuri iliyofanyika hapa.